وبعد, tunaendelea inshallah na darsa yetu ya tafsiri ya Qur'an, na tuko katika darsa ya kubainisha hii Qur'ani tunayosoma au tunayofasiri ni makhluq au si makhluq. Inafahamika vizuri. Sheikh Abdullah yupo leo? Naam. Mada hii ni refu sana na ushahidi mkubwa sana, lakini tunajaribu kufanya kwa mukhtasar kwa kadri ya uwezo wetu, na tukikaa tu kwenye mada hii itachukua wakati mrefu sana, lakini inshallah tuendelea na mtu yoyote ambayo akiyataka kwa urefu atafuatilia na ataiona haki iko wapi. Na tushazungumza kuhusu habari ya maneno na ishara na ndimi, na bila shaka hiyo haina haja kurudi nyuma tena. Leo darsa yetu mafhumu al-Quran alladhi waqa'a fihi al-khilaf. Tunataka kujua leo Qur'ani kwa nini wakakhtalifiana, hal huwa qadimun au makhluq? Je, hii Qur'ani ni qadim au makhluq? Na maana ya qadim haikuumbwa na makhluq iliumbwa. Kwa nini umma wakakhtalifiana? Kwa sababu gani? Na tunataka tufahamu hii ikhtilaf, sio imefahamika? Jaat nusus alquran sariha, nafsi ya Qur'an hasa yenyewe iko wazi kabisa, wazi wala haina pazia. بأن المراد بالقرآن هو الكتاب المنزل. مقصود ya Qur'an ni hiki kitabu kilichoteremshwa ala nabiyina alayhi afdalu salatu wassalam, kuteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lilhidaya walijaz, kwa ajili ya kuongoza watu na muujiza mkubwa. Sio maanake tulisema mara nyingi katika durus, kila mtume lazima apewe muujiza imsindikize, imsaidie katika kulingania haki. Kila mmoja, kama tulivyosema durusi za nyuma, kama Nabii Isa akapewa udokta kutokana katika wakati wake kuna madokta matibabu wengi sana, elimu ya udokta yeye amewazidi. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakati wake, umma wake ni umma ya elimu, na maana ya elimu inakumba kila kitu, kujua ilmu ya dunia na ilmu ya aflaki hizi, jua na mwezi na nini, na ilmu ya nafsi, alhasil kila aina ya ulum inayokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam kapewa muujiza ya elimu hii Qur'an. Qur'an na elimu hali ya juu sana ndani ya Qur'an, na hakuna kitabu chochote tangu kuumbwa dunia mpaka alipofika Nabii Muhammad, hakuna kitabu inaifikia Qur'an.
Kwa hiyo Qur'ani ndani yake kuna hidayah ya kumuongoza binadamu, na katika kumuongoza binadamu inasindikizwa na muujiza. Wa huwa mashtamala alayhi المصحف المتداول بين جميع الأمة. Na maana ya Qur'ani ni hii Qur'ani ambayo iliyokusanwa ndani ya kitu kinaitwa mashaf, ambayo inaenea kati ya umma, inaenea dunia mzima. Ni hii ndio hii Qur'an tunaisoma, min fatihati alhamd ila khatimati an-nas, kuanzia alhamdu mpaka qul a'udhu birabbin nas, sura 114 na bismillah 114. Hiyo ndiyo hiyo Qur'ani, ndiyo hiyo. Waqad naqalathu al-umma bitawatur, umenikulu umma wote kwa njia ya tawatur. Tukisimama kwenye kuifahamisha hii tawatur itachukua muda, lakini kwa ufupi tawatur ni njia anapokea huyu, anapokea huyu, anapokea huyu, anapokea huyu, anapokea huyu, manake hakuna muda ya kupotea katikati. Tawatur moja kwa moja tangu ilipoanza kushuka Qur'an mpaka ikafika kwetu, hakuna muda ambayo iliyokatika katikati, kama tuseme muda baina ya Nabii Isa na Nabii Muhammad ikapotea hapa katikati, kitabu kile cha Injili wakapata watu kutia mikono. Hapana, tawatur moja kwa moja na ulinzi hali ya juu. Karibu Sheikh Abdullah, mchelewa leo inshallah. Wa alaikum salam. Inafahamika, fawa'athu suduruhum, ikazunguka nyoyo za maulama wakahifadhi. Ndio ulinzi Allah subhanahu wa ta'ala, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Watalathu alsinatuhum, na ikasomwa na dini zao, tawatur hizi wakahifadhi. Utakuta kila mahala, siku nyingine utakuta zamani mpaka leo alhamdulillah, utakuta mtu anazunduka sana mtoto wake kumtafutia mahala pa kusoma. Kila mahala pana vyuo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Asema khaira man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mbora wa mtu hasa ni yule aliyesoma Qur'an halafu akapata kusomesha. Allahu akbar, huyu ndio khairi, ni mbora wa watu ni huyu. Wahafidhathu aqlamuha, vile vile hii Qur'an imehifadhiwa na kalamu, andika zote. Huwa nasahau, lakini mpaka nije na gari nikuonesheni watu waliofanya juhudi, naye nuskha ya mkono Qur'ani waliandika maibadhi kwa mkono yao na juhudi waliokuwa naifanya. Leo anathubutu mtu kusema watu hao khawarij hawana maana. Tuonesheni juhudi walikuwa nafanya. Hebu leteni mashafi nyingi sana iliandikwa na wa Oman kwa mikono, na utastaajabu juhudi ukitazama. Sijui mtu anipe wapi mahala ilifika Uislamu Ikawa maibadhi enzi hiyo ya nyuma hawakutangulia wao kuipelekele Uislamu. Someni tarikhi. Uislamu huko West Africa umeleta wa Oman maibadhi. Ukitazama hii nukta hii tuiache, inshallah tutaitaja na khilafu mtu ajaribu kufuatilia. Maksudio sio kutoa sifa, maksudio nataka nitoe taarifu, Waislamu wawe kitu kimoja, usizarauliane, ni hatari sana. Asikimbilie mtu kasema kwa nini huyu anasifu sana madhhabi baadhi sijui nini, kwa nini tusisifu? Mtu ana sifa halafu umponde, ndio inaingia akilini kweli? Mwenyezi Mungu asema nini? La in shakartum la azidannakum, lazima tuwashukuru, na si wao tu, maulama wengine wengi sana. Wewe ukitazama Imam Shafi'i kazi aliyoifanya, ukisoma tarehe yake kazi aliyofanya na nyendo alivyokuwa akienda, au wafuati sasa, wafuasi sasa tunamfuata Imam wapi bwana, wapi? Alhasil falam yabqa labs bainahu wa baina sair alkalam, haikuwa na shaka kati ya hii Qur'ani na kati ya maneno hii ambayo tunaizungumza, hakuna labs, hakuna shaka yote. Qala wanasema na ile inaandikwa qala, kwa sababu imefahamika litamyizihi ala ma adahu bimazaya, isipokuwa hii Qur'ani ina tamyiz, maanake tofauti na marekebisho ya lugha, ni kitu muujiza mkubwa sana hii Qur'an. Waqad samahu Allah subhanahu wa ta'ala, yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala Qur'anan, akaita Qur'an hiki kitabu hiki akaita Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala, na jina lingine Furqanan, akaita vile vile Furqan, na kwa jina lingine Kitaban, akaita kitab, wa dhikran, akaita dhikr, wa hudan, na akaita huda, maana hudan. Yote haya majina nini? Majina ya Qur'an. Wa tanzilan, akaita tanzil vile vile, yeye mwenyewe akaita nini? Tanzilan. Maana ukisema Qur'anan wa furqanan wa kitaban wa dhikran wa hudan wa tanzilan, haya nini majina yote kwa hivyo Qur'an yote imeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ile ushahidi ya kwamba hii Qur'ani makhluq, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, katika sura al-Baqara aya ya pili. Waqala, akasema shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan.
Waqal kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir, Surat Hud. Waqal, akasema inna anzalnahu qur'anan arabiyan la'allakum ta'qilun nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima awhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi lamina alghafilin. Surat Yusuf aya 2 mpaka ya 3. وقال تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يعلمون. الرعد آية kwanza. وقال كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور. إبراهيم آية kwanza. وقال تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. الحجر آية kwanza. وقال إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. الإسراء آية 9. وقال وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. الإسراء آية 82. وقال طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. طه آية kwanza mpaka ya pili. وقال تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الفرقان آية kwanza. وقال تلك آيات القرآن وكتاب مبين. النمل آية kwanza. وقال وأنزلنا إليك الكتاب وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم. النحل 44. وقال أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم. العنكبوت آية 51. وقال فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. النحل آية 98. وقال وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. الإسراء 45. وقال وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها. الشورى آية 7. وقال كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون. فصلت آياته. وقال إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. الزخرف آياته. وقال لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. الحشر آية 21. وقال فاقرأوا ما تيسر من القرآن. المزمل آية 20. وقال فاقرأوا ما تيسر منه. المزمل آية 20 pia. وقال بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم. العنكبوت آية 49. وقال بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. البروج آية 21 mpaka 22. Ushahidi utakwenda kutafuta mwenyewe pole pole, maanake tukichambua aya moja, maana ya ayati hizi na yote ni inaonyesha dalili kabisa, ushahidi kwamba Qur'an makhluq. وفي هذه الآيات النص عن تفصيل القرآن وإحكامه وتنزيله وكتابته، وذلك كله يدل على أن المراد به هو هذا القرآن المتلو. Maksudio haya ayati yote hii makusudia na lengo hii Qur'an ambayo nayo tunaisoma, inaisoma bil alsun, inasoma kwa mlimi. Almaktubu fi almasahif, inaandikwa katika mashafu. Almahfudhu fi sudur, inahifadhiwa katika vifua.
Allati tasabaqat alhimam fi istijla'i asrarihi. Watu walifanya hima, walihangaika katika kutafuta ile siri ya ile Qur'an, waktibasi anwarihi, na kujimulika kutoka na nuru yake hii Qur'an, wastidah maanihi, na kutafuta maana yake, tafsiri yake na malengo yake, wa irab alfadhihi, na kutia irab yale matamshi na kufuatilia, na wakapata kitu, wakafikia mahala ambapo haujafikia mahala popote ya kufika mwisho ya muujiza hii Qur'an. Hiyo juhudi yao yote, lakini hawakufika mahala popote. Kila mtu akisoma basi anaona, kila akenda na anajitia, anajiona mjinga tu, kila mpaka kufa kwake. Na inakuja ni hivi na inakuja ni hivi mpaka leo. Wako wataalamu wengine si Waislamu, lakini inafika ilmu yao kila mahali inapofika, naona Qur'an ishakalia mbele, ishaeleza yote yale ambayo ilmu aliyogundua yeye au aliyosoma yeye. Matokeo yake anakuja na anaslimu naye. Na wengine wanaslimu sana, wanaslimu kwa siri, hawezi kuslimu kwa jahra, kwa sababu atapata, anaweza hata kadhuriwa. Inafahamika vizuri. Yote yadullu ala anna almarad bihi huwa hadha alquran, ni hii Qur'ani hasa ndio maksudio. Wajaat as-sunnah an-nabawiyya ala sahibiha afdalu salatu wassalam, vile vile ilikuja sunna ya mtume, sunna ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bima jaat bihi nusus alquran min dilalati ala dhalika kaqawlihi, na inakuja nusus kutokana na mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kusema khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, bora wenu ni yule anayesoma Qur'ani halafu ana akaisomesha. Wanahihi sallallahu alayhi wasallam, na kukataza kwake mtume sallallahu alayhi wasallam an yusafara bilquran fi ardhi aladu, kuchukua Qur'an ukaipeleka mahala pa nchi ya adui. Kakataza mtume sallallahu alayhi wasallam. Inatokea dharura ya kwenda ku nchi ya adui, kwenda mahala ambayo sio kwa njia ya da'wa wala nini, usichukue Qur'an ukaipeleka mahala pa adui, watakuja ku Wa qawluhu inna hadha alquran ma'dabatu Allah, kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam hiyo Qur'ani, hii Qur'an, hadha alquran ma'dabatu Allah, ndiyo njia ya ustaarabu ambayo aliyotuwekea Allah subhanahu wa ta'ala, ni elimu aliyotuwekea Allah subhanahu wa ta'ala. Kufuata kitu hicho akatuwekea tufuate Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo heshima, madabatullah. Ukitaka heshima, ukitaka utukufu, fuata Qur'an. Waqad inaqada ijma'u al-ummati ala hadha wa hakahu ghayru wahid, wamekubaliana umma wote wa Kiislamu na walitangaza zaidi ya moja. Nafahamika? Wakaitangaza zaidi ya mmoja, al-Ash'ariyya wa ghayruhum. Labda al-Ash'ariyya tuliwahi kutaja nani al-Ash'ariyya? Nakumbuka wote walipita mpito huo huo bila ikhtilafu.
Wa ghayruhum, na wengineo, minhum al-Qadhi Iyad. Huyu al-Qadhi Iyad katika maulama wakubwa katika Ahli Sunna wal Jamaa, alladhi nassa ala dhalika fi kitabihi Ash-Shifa, katika kitabu chake kinaitwa Shifa, biqaulihi, kwa kusema kwake, waqad ajma'a almuslimun, Waislamu wote wamekubali, anna alquran almatlu, kwamba hii Qur'ani inaisoma fi jamii aqtar al-ardhi, ulimwengu mzima, almaktubu fi almushaf, inaandikwa katika mushaf, biaidi almuslimin, kwa mikono ya Waislam, mimma jama'ahu الدفتان من أول الحمد لله رب العالمين، kuanzia alhamdulillah rabbil alamin ila akhir, mpaka mwisho qul a'udhu birabbin nas, annahu kalamullah. Anasema nini? Anasema annahu kalamullah, hii ni maneno ya Mwenyezi Mungu wa wahyu, na ndiyo maneno Mwenyezi Mungu wa wahyu. Wahi kuiteremsha kuipeleka mahala panapohusika, wa wahyuhu, na kuipeleka mahala panapohusika. Wapi? Ala nabiyihi, kumpelekea Mtume Muhammad sallallahu, mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa anna jamia ma fihi, hakika mambo yote kilichomo ndani ya Qur'ani humu haq na haq tu. Wa anna man naqasa minhu harfan, yoyote atakayepunguza harfu moja, qasidan, kusudi, lidhalika, kwa hayo, au badalahu biharfin akhar, au kabadilisha kati ya harfu nyingine, makanahu, pahali pake, au zada fihi harfan, au kaongezea harf, mimma lam yashtamil alayhi almushaf, ambayo haikuhusika na hii mushaf, alladhi waqa'a alijma'u alayhi, ambayo wamekubaliana umma wote kwenye mushaf hii ndio sahihi. Wa ajma'a ala annahu laysa min alquran amidan, na akasema hii haimo katika Quran kusudi. Likulli hadha annahu kafir, huyu ni kafir. Maibadhi wanasema hivi hivi na masuni wanasema hivi. Hebu ni ikhtilaf sasa, iko hapa Sheikh Ramadhan upo, iko ikhtilaf hapa. Wa aqarrahu sharihuhu Mala Ali Alqari, na vile vile mwenye kuitia sharhi kitabu chake huyo vile vile kakubali hivyo hivyo. Larui Alhanafi, mtu huyo Hanaf katika akaikubali hivyo hivyo. Walam yataaqabahu illa bima yadullu ala ta'yidihi. Wasanuwafika insha Allah bikalam Ibn Hazm wa ghayrihi alladhi yadullu ala in'iqad al-ijma' ala dhalik. Na vile vile tutaeleza huku mbele ya Imam Ibn Hazm. Huyu Imam Ibn Hazm Dhahiri, unafahamu nini atazungumza huku mbele inshallah. ونحن عندما نطلق أن القرآن مخلوق فإنما نعني به هذا القرآن الذي وصفناه. Sisi maibadhi tukisema hii Qur'an ni makhluq, tunakusudia hii Qur'an tunaisoma, na hizi ayati tulizosoma sasa hivi, hizi ayati ya ushahidi yote inatoa ushahidi kwamba hii Qur'an ni makhluq.
Na sisi tukisema hii Qur'an makhluq, tunakusudia hii Qur'an tunaisoma, hii Qur'an tunaisoma, au haijafahamika bado? Hii Qur'an Abdullah, hii Qur'an tunaisoma ndio tunasema sisi makhluq. Hii Qur'an tunaisoma.
Kalamullah dhati.
Hii kalam tushaizungumzia, tusirudi nyuma tena jamani, tutaharibu mada kwa sababu tushazungumza. Mtu akiwa na shaka na kalam asome nyuma, lisan asome nyuma. Sheikh Ramadhan, tusirudishe mkanda nyuma. Sisi tukisema Qur'an makhluq tunakusudia hii Qur'an tunaisoma. Imefahamika vizuri? Hii Qur'an tunaisoma, iulize akili yako, hii Qur'an makhluq au si makhluq? Hii iulize akili yako kwa ushahidi yote tuliyozungumza huko nyuma. Na hii Qur'ani hii tunayokusudia, tunaizungumzia hii Qur'ani sisi, ichukue hii Qur'ani uizike mahala mpaka ikapotea ile Qur'ani, uitie moto au uiunguze au ufanye jambo lolote ile. Kuna kitu, kuna mabadiliko ya Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala anaathirika. Dalili itakuwa nini? Makhluq au si makhluq?
Makhluq.
Tunaizungumza sisi ni Qur'ani. Hii Qur'an tunaisoma ndio tunaizungumzia. Kalamu Allah hakuna anayejua, tushaizungumza.
Naam.
فإنما نعني به هذا القرآن الذي وصفناه، هي قرآن ndio tuliyosifu. وبهذا قالت المعتزلة، مذهب المعتزلة wamesema hivyo hivyo kwamba ni makhluq. Waayadana kathirun min almunsifin, katika ahli sunna wengi sana wametuunga mkono sisi, lakini watu ambaye munsifin, wale munsifin unajua
Waadilifu.
Wametuunga mkono, na nitakuonyesheni dalili hapa. Katika ahli sunna wametuunga mkono wengi la wale munsifin, tena maulama wazito. Hatta qala al-Imam Muhammad Abdu, akasema al-Imam Muhammad Abdu, mnamjua huyu? Ni katika maulama wakubwa. Hiyo nikikuteleeni tarehe ya Muhammad Abdu na tarehe yake, na mtu yote anayetaka aniulize upande, inshallah tamueleza kwa ufupi Muhammad Abdu nani.
Eleza hapa tupate faida.
والقائل بقدم القرآن المتلو أشنع حالا. Muhammad Abdu anasema nini? Misri ana kisa kirefu Muhammad Abdu katika maulama ajilla, anasema hivi: walqailu biqidami alquran almatlu ashna'u halan. Sheikh Ramadhan anasema, Muhammad Abdu asema, yoyote mwenye kusema hii Quran tunaisoma, unafahamu almatlu tunasoma biqidami alquran, kwamba haikuumbwa. Maana ukisema biqidami alquran haikuumbwa. Ukisema hii Qurani hii biqidami, ukisema hii Qurani haikuumbwa, hii tunaisoma ashna halan, Ashnau halan Sheikh, ashnau halan ni katika yuko hali kwa ufupi, kwa lugha yetu tunaitumia ambaye tunaweza kujua kufahamu haraka haraka. Ashnau halan, yuko hali mbaya sana.
Naam.
Si muibadhi huyu. Mupo?
Naam.
Asema wa adalla i'tiqadan min kulli milla jaa alquran nafsuhu bitadliliha والدعوة إلى مخالفيها وقد سبق نقل ذلك عنه وقال بهذا كثير من الأشاعرة. الإمام Muhammad Abdu kasema maneno mazito na makubwa. Haya maneno anasema Muhammad Abdu, bora afuatilie mwenyewe maneno mazito aliyosema. Ina maana Muhammad Abdu hapa mtafahamu nini? Sheikh Rashid, mtafahamu nini hapa?
Naam. Tufahamu anakubali kwamba Qur'an ni makhluq na anakataa kwamba si makhluq.
Anakataa kusema si makhluq.
Anakataa kusema si makhluq.
Ana
Anakataa kusema si makhluq na anakubali kwamba ni makhluq.
وهذا وقال بهذا كثير من الأشاعرة المنصفين. Katika al-Ash'ira ni wengi wanaizungumza hivyo. Wa in kanu yatahayabuna ahyanan min at-tasrih bi khalqihi, yapo ikawa wanauoga mno wa kusema makhluq. Uoga huu inasababishwa na nini? Mupo?
Naam.
Wafatilize inshallah. Mimi naonesha tu kama wafatilize. Mimi sisemi mengi sana. Mimi haja yangu ni kujuana, sio haja yangu kumpasisha huyu na kumwangusha huyu. Na hapana, maulama majila, mimi mtu mdogo sana. Mimi haja yangu kwa kadri ya uwezo wangu tujuane, tuwe kitu kimoja, ndio maksudi yangu. Shafii ngo vizuri. Wa in kanu yatahayabuna ahyanan min at-tasrih bi khalqihi, yapo ikawa wanauoga wa kutoa saraha kwamba Qur'an makhluq kama alivyosema maibadhi wao. Hapana, hoja zao na dalili yao wanaitoa kwamba Qur'ani ni makhluq, lakini kutoa sarahatan kama alivyosema ibadhi wanauoga fulani. Wa min bainihim, miongoni mwa maulama wakubwa wa ahli sunna wal jamaa, al-Fakhr ar-Razi. Nani asimjua Fakhr ar-Razi, Sheikh? Mtu gani asiyomjua Fakhr ar-Razi? Ikiwa hukumjua Fakhr ar-Razi, Sheikh, wewe tena sijui uko wapi katika dunia hii. Na ukitaka kumjua nenda Kariakoo pale. Naambia nataka tafsiri ya Qur'ani ya Fakhr ar-Razi, kama utaweza kuchukua. Nenda hapo, hukosi hapa. Fakhr ar-Razi Sheikh anasema nini? Fakhr ar-Razi alladhi qala fi muqaddamati tafsirihi al-kabir, Mwanzo katika tafsiri yake Al-Kabir, tafsiri yake Al-Kabir inaitwa Al-Kabir Fakhr Razi. Al-kalam alladhi huwa mutarakkibun min al-huruf wal-aswat fa innahu yamtani' fi badihi al-aql kaunuhu qadiman liwajhain. Upo
Naam.
asema maneno, anakusudi maneno ya Qur'an, asema alkalamu alladhi huwa mutarakkibun min alhuruf wal aswat, ya maneno ambayo inayoshikana na inshallah, inashikana na huruf na sauti. Hii maneno inaishikana na harfu na sauti. Fa innahu yamtani' min badihati al-aql, asema inakataa, asema akili inakataa akili kaunuhu qadiman, wa haikuumbwa. Liwajhain, kwa sababu mbili. Na anasema hivi Fakhr Razi, ibadhi huyo Shahr Ramadhan. Ha? Ha? الأول أن الكلمة لا تكون كلمة إلا إذا كانت حروفا متوالية. Neno haiwezi kuitwa neno mpaka irakibishwe na harfu ambayo moja baada ya moja.
Naam.
Neno mathalan qala, qala inatangulia harfu gani? Kafu, khalafu alifu, khalafu lam, harfu zina fatana. Si hivyo haiwezi kuitwa neno, na lazima ipatikane harfu ina fatana. فالسابق المنقضي محدث, ila harfu ya kwanza inayokuja basi tayari inakuwa hadith, ilikuwa haipo ikajitokeza, ndio maana ya hadith. Na ikiwa hadith itakuwa nini? Fasabiq almunqadi, iliyopita muhdath, itakuwa muhdath ambayo na ilikuwa haipo ikawepo. Lianna ma thabata adamuhu imtanaa qidamu, kwa sababu ma thabata adamu, iliyothibiti kwamba haipo, imtanaa qidamu, ni muhali kwa haina mwanzo.
Naam. Naam.
Inafahamika?
Alifahamu Sheikh.
Lianna ma thabata adamuhu imtanaa qidam, ni kitu kilichothibiti kwanza, thibiti kwamba alikuwa haipo, kitu kilichokuwa hakipo kikaja, ni muhali kuwa haina mwanzo.
Umefahamu?
Ha?
Haiwezekani.
Haiwezekani maana yake.
Kwamba
Ha?
haiwezekani kwamba hakina mwanzo, kilichokuwa hakipo kikaja.
Ndio, ngoja kwa nimfahamishe. Wewe una mwanzo huna mwanzo?
Unayo mwanzo. Ikiwa una mwanzo, ikiwa ikithibiti kama una mwanzo, basi ni muhali kwa huna mwanzo.
Neno mahali haya.
Muhali ajua si Kiswahili huo. Sasa mtu fulani ni muhali anafahamu
Haiwezekani tena ikawa wewe kuna mwanzo, maadamu umekuja wewe ulikuwa huko, haiwezekani kwamba hukuona mwanzo, haiwezekani.
Inshallah utafahamishwa kwa sababu hii. Walati alhadith baada inqidai alawwal, na harfu ya pili ndiyo hadith imejitokeza vile baada ya kumalizika mwanzo kuja. Sasa ya pili itakuwa vile vile ni hadith.
Baada ya kuja mwanzo ikaja pili.
Ya mwanzo ni hadith, mazal ni hadith. Haiwezi kuwa hadith kwamba haina mwanzo. Kitu kilichokuwa hadith ni hadith tu, haiwezekani kuwa haina mwanzo, haiwezekani. Na ya pili vile vile ile iliyotangulia, hii ya pili inakuja vile vile, inakuja ya pili walati itakayokuja alhadith baada inqidai alawwal, inakuja baada ya kupita ile harfu ya kwanza au kitu cha kwanza kile, inaikuja baadake vile vile kwenda kwa hadith ilikuwa hakipo, lakini ikaja pale.
Sheikh kidogo.
La shaka annahu hadith, hapana shaka kwamba ni hadith. Maana hizi hurufu zote hizi hurufu hizi ni hadith. Haiwezekani kwamba harfu yoyote na kitu chochote hakina mwanzo. Iliyokuwa hakina mwanzo ni Allah peke yake. Upo, umefahamu? Wathani ya pili, anna alhuruf allati minha تألفت الكلمة إن حصلت دفعة واحدة لم تحصل الكلمة. Na hoja ya pili, kalima hasa neno hii kalima ikija harfu zote imekusanyika ikawa kitu kimoja, haiwezi kupatikana kalima. Sijui umefahamika? Ukichukua qala, harfu ngapi? Harfu tatu. Inaweza kuwa kitu kimoja hizi zote, kitu kimoja, harfu moja inawezekana? Shafahamika? Haiwezekani kuwa na harfu moja, kitu kimoja. Ikiwa kitu kimoja haiwezi kupatikana kalima, lazima ifuatana qala, qala, faala, nasaba, dhakara.
muungano.
Kitu kimoja, harfu zote, harfu zote tatu au ikiwa nne, usanya pale pamoja, hiyo harfu moja inawezekana kwa itapatikana kalima? Haiwezi kupatikana Sheikh.
Haipatikani ndio hoja.
Ndio, hii ndio hoja ti. Sasa ngoja, hii inataka kiutaalamu mambo kama haya. Ikiwa mtu hana uanzilishi ya kitu, bora ukae umfahamishe peke yake mpaka afahamu. Lakini hii darsa inakwenda mbali, kuna wataalamu wanaisikiliza unafahamu, kuna wasomi. Sasa ikija tukiangusha sisi kidogo kidogo hivyo, kama na maalimisha mtu ba ta ta, hey. Nafahamika.
In husilat daf'atun wahidatun lam tahsul alkalima, ikiwa harfu zote hizi ikiwa tatu nne, halafu ukaiangusha dafa mara moja, haipatikani neno. Qala qala qal, haipatikani. Ukitaka kusanya yote hizi harfu hizi iko haiwezekani.
Akatamka alafu atoke moja moja, haziwezi kutoka fungu kwa herufi tatu kwa pamoja.
Ndio hoja yenyewe hiyo.
فلو حصلت الحروف معا لم يكن وقوعها على بعض تلك الوجوه أولى من وقوعها على سائرها، ولو حصلت على التعاقب كانت حادثة. Ukikusanya harfu zote hizi haiwezi kupatikana maana yoyote, na halafu ukianza moja baada ya moja taaqub, harfu hii kija hii kija hii, basi ni dalili ya kwamba hadith. Sio nafahamu?
Naam.
Ni dalili ya kwamba ni hadith, ilikuwa haipo ikiwepo, maana hadith haiwezi kuwa haiwezi, huwezi kuipa sifa ya kwamba kitu hicho haina mwanzo. Huwezi kuipa sifa ya kwamba haina mwanzo. Harfu lazima inakuwa na mwanzo, binadamu anakuwa na mwanzo, vitu vyote vilivyokuwa madluli sifa inakuwa na mwanzo, asifa haina mwanzo.
Urazi.
Nafahamika?
Naam.
الرازي فخر الدين محمد بن عمر التفسير الكبير، nenda kaitazame. الباب الثاني في المباحث المستنبطة من الصوت والحروف وأحكامها، المسألة العاشرة. Yote namba ipo hapo, nenda kaitazame kwenye Fakhr Razi. Sasa ukitamaan hili swala ya mtu alim alama wa dunia kubwa kama huyu na tafsiri yake anazungumza maneno kama haya, utaelewa vipi? Utaifahamu vipi? Waqala fi tafsirihi surat al-A'raf, na akasema vile vile katika tafsiri yake ya surat al-A'raf akasema nini? Anasema wannas mukhtalifuna fi kalami Allah ta'ala, anasema watu wamekhtalifiana katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faminhum man qala kalamuhu ibaratun an al-huruf al-mu'allafa المنتظمة. Wengine maulama wengine wanasema kalamuhu, maneno yake Allah subhanahu, ibara an alhuruf, asema ni ibara. Hii ibara tumeshaisoma nyuma, maana kama
Maelezo.
maelezo ya maneno yake, hizi harfu na sauti na nini, yote ni ibara, si yenyewe hasa. ومنهم من قال كلامه صفة حقيقة مغايرة للحروف والأصوات. Maulama wengine wasema hii ni sifa ya uhakika hasa.
Imegeuka mughayyara,
أما القائلون بالقول الأول، Ngoja ngoja ngoja, tusifanye haraka, hii inakwenda mbali, tusichanganye kalei kama sisi wenyewe kwa wenyewe basi twende
Sheikh, mughayyara.
Naam.
lakini sio vitu vidogo vidogo,
Naam.
nakwenda mbali na halafu ataitafuta mwenyewe.
Sisi tunatoa ishara tu, kama nende kaangalie, utazame. Haja yetu sisi umoja na kujuana, sio haja yetu sisi kuvutana na maana kuna watu wengine shekhe anaweza kuwa kuna watu wengine, sisemi hapa maulama, la hasha lillah, nasema kuna tabia ya binadamu, kuna tabia ya binadamu. Anaweza akaona jana alikuwa na hojiwa mkuu wa majeshi wa Israeli kwa mambo, na waandishi wa habari walikuwa wanamhoji, kwa nini mkafanya hivi? Kwa nini mnawakatia maji? Kwa nini mnakwenda kubomoa majumba? Kwa nini mnakwenda kwa watoto? Kwa nini hii? Kwa nini? Kwa nini? Sasa zile hoja anazozitoa anajitetea tu, lakini haina kichwa wala haina mkia. Unafahamu? Sasa wako tabia ya watu namna hii, unafahamu? Ndio akasema Sheikh, akasema almunsifin. Wajua neno la cheo la munsif ni cheo kikubwa sana, na hawezi kuipata munsif isipokuwa ni mtu maadilifu hali ya juu sana. Shifahamika? فمنهم من قال كلامه عبارة عن الحروف المؤلفة المنتظمة. Hii harfu ikiwa huruf ikiwa mlimi ni ibara, lakini sio hasa maneno ya asli lana najua. Hii ni ibara. ومنهم من قال كلامه صفة حقيقة, na wengine wanasema ni sifa hii haya hurufu hizi na mlimi wengine sifa ya hakika, mughayara lilhuruf walaswat. Amma alqailuna bilqawl alawwal, ama wanaisema wale kauli ya mwanzo kwanza nini ni ibara. Faluqala المحصولون اتفقوا على أنه يجب كونه حادثا كائنا بعد أن لم يكن. أما wale pale kwamba ni ibara, basi wamefikiana ala annahu yajib kaunuhu hadithan kainan, inakuwa ni hadith, inakuwa baada an lam yakun, baada ya kuwa haikuwa.
Naam.
Utafasiri nini haya maneno? Utafasiri kitu gani? Hakuna saraha ya kusema makhluq, lakini iwasfu yenyewe inakutosha, kwa sababu kuna neno la wasf ablagh min al-ism, kuna ibara wasf. Sasa mimi nikwambia, nikitoa ibara, una shati nyeusi, suruali rangi ya samli samli, una ndevu hapa, unavaa miwani na kofia nyeupe, unaegemea ukuta, hii nini?
Waswasi.
Wasfu. Na nikisema Ramadhan, Sheikh Ramadhan, nikisema Sheikh Ramadhan, hii nini? Jina. Sasa ile wasfu niliyoelekeza na jina, ipi umadhubuti zaidi?
Ablagh zaidi ni
Sikia mtaalamu anasema nini, hakubabaika.
naam.
Hii nini unaita tahsil hasil? Hii kitu gani? Hii nini? Hebu nipe. Hii kitu gani?
Nipe simu yako, si hii si simu yako, nipe simu yako Sheikh Abdullah. Sasa nadai nini mimi? Simu nayo inaitwa tahsil hasil.
Ramadhani wanaweza akawapo wawili au watatu, lakini kwa wasfu ni yule yule mmoja.
Jamaa, wakati imefika na inshallah tunaendelea na darsa yetu na maulama wetu, tuwatukuze kwa kila upande, na ikiwa tumuona alim kakosea mahala tumheshimu. Ushafahamu, sisi yule ni alim, sio mtume. Anaweza kakosea mahala au anaweza vile vile kazuliwa. Ai, mtume kazuliwa itakuwa alim. Kuna hadithi chungu mzima dhaifu. Sisi tuwatukuze maulama wote popote walipo, ikiwa maibadhi, ikiwa masunni, tuchukue faida kwao. Tukimwona huyu kakosea, tumuombee Allah subhanahu wa ta'ala amsameh, kafanya kazi kubwa lakini kakosea. Ndio akatokea maulama wengine wenye kifua kipana wanawarekebisha, na yeye ashaondoka.
Anamsaidia.
Sio kazi yetu tena sisi tutafuta njia namna hii tukaanza kwa kufurisha na kuwalaani na kufanyaje. Wewe siku ya kiyama akikushtaki utazungumza nini wewe? Ushajenga uhasama naye, yeye hawezi kujitetea, maskini ashaondoka. Wewe kazi yake kumchungulia, kumshambulia tu. Utasema nini siku ya kiyama? Utazungumza nini? Lazima tuwe na heshima kwa maulama wetu wote. Na halafu shekhe, unapokaa wewe unawatukana hawa, unawakafirisha hawa, itakwenda ile kufuru ile ni la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tusipite njia hii, ni ya hatari sana. Usifikiri ile tamko uliyotamka unawatamkia kama kina sisi hapa na nini, hapana. Inakwenda silsila moja kwa moja maimam mpaka ikawafikia masahaba, kwa sababu elimu yote umechota huko na masahaba wamepata kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ikiwa jambo hii walinukuli kwamba ni sahihi moja kwa moja, wewe unakufurisha, utakuwa wewe utakuwa na amali gani wewe ya kuifanya mpaka ukalipa kosa lile uliyofanya? Amali gani unaifanya? Hata ikiwa utafunga mchana siku zote kazi yako kufunga, na usiku kazi yako ibada, usifanye kazi nyingine. Khairati huwezi Sheikh, kwa muda ulionayo wewe, ikiwa unaishi miaka 70, 80, 90, 100, unafahamu huwezi kufikia neno, huwezi kufudia neno hili. Jionee huruma nafsi yako. Lazima awe mtu mutawadhi kwa maulama wetu. Inshallah.